Majanga haya yamenikuta, nilisafiri, nilikwenda Mwanza kwenye harusi ya binti yangu. Kumbe nyuma mwenyekiti amekuja kuchukua namba na majina yote matatu. Na wakati huo mimi mwenyewe asinipe taarifa. Yaani wameniuliza, wewe ndio Ana Siri Mwanahumu? Mimi nikajibu ndio. Mstaafu wa mwaka 2017 ndio. Faili lako liko hapa makao makuu hapa. Linaonyesha wewe Dodoma. Linaonyesha ulishachukua mkopo wa ujenzi mwaka 2015. Na yote hayo sahihi, ndio kilichonifanya mimi nitumbukie kwenye mtego. Sikuwa na jinsi, mtu ananijua mpaka mwaka niliostaafu, mpaka mkopo niliochukua. Kwa hiyo na mimi mawazo yangu, namba zangu ziko ofisini, kwa hiyo nikajua kweli hao watu wa ofisini bila kuhakiki.
Na walisema wanataka hii pesa kwa sababu gani?
Wanunue stamp duty ili yale mabasha yatumwe ofisini.
Tukisema stamp duty ina maana gani?
Unabandika kwenye kitu ambacho unataka kukipeleka kuhama mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine.
Na uliwatumia kiasi gani?
Nilituma awamu ya kwanza 2,400,000. Wakasema hapa haitoshi, wakaniambia niwaongeze, nikaongeza tena 1,500,000.
Pengine imekuumiza kiasi gani?
Baba wewe. Hii hapo ni pensheni yangu ya mwezi. Mimi hapa kama unavyojua pensheni yenyewe ndogo. Kwa hiyo katika taratibu za maisha kila mtu huwa anajipangia mwenyewe. Kutokana na kuwa mimi kipato changu kidogo, niliamua kila ninapokwenda kuchukua pensheni yangu naacha kule 30,000. Unaona? Kwa hiyo ikiongezeka ongezeka mpaka mwisho wa mwaka inaweza kufika kama 600,000, 700,000. Kwa hiyo ni akiba katika maisha yangu, kwa kuona hakuna kwa kwenda kukopa, bora nijiwekee mimi mwenyewe akiba, kumbe ndio nimewekea watu akiba.
Kuna watu walinipigia simu, lakini sijui namba yangu ya simu alipata wapi. Mwenyekiti, mwenyekiti, mimi nikaitika naam. Sisi ni watu tuko kwenye idara ya serikali. Lengo letu tunaomba tuorodheshe majina ya wastaafu kwenye mtaa wako kwa ajili ya kuwasaidia upatikanaji wao wa pensheni zao za kihalali pamoja na mafao yao ya kazi. Nikawaandika wote pamoja na namba zao za simu, majina matatu na namba za simu. Baada ya muda mimi kawa raia wangu mmoja amezituma fedha. Unaona bwana, kata kutuma fedha kama milioni 4 hivi, sio kama ni milioni 4, alituma milioni 4. Baadaye katika kutuma, baadaye tumekaa kidogo, ile namba ikawa haipatikani. Kwa hiyo tukawa na hofu.
Kutokana na hiki ambacho kimetokea, una ushauri gani kwa raia wako?
Kwa raia wangu na mimi mwenyewe kwanza, kabla sijaenda kwa raia wangu, lakini kwa sababu niuliza kwa raia wangu kwamba raia wangu, msikubali kutuma fedha, msikubali kutuma fedha kwa mtu ambaye hamumjui.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, huyu ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Gezaulole kata ya Majengo ambaye tumemtembelea katika siku ya leo mara baada ya kuweza kupata taarifa ya utapeli ambao umetokea kwa raia wake ambaye ni mstaafu. Nini ambacho amezungumza ni kila mtu sasa kuwa makini na kile ambacho kinaweza kutokea kama kilivyotokea katika mtaa huu. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.